Mwenyekiti, mimi na mbunge tuliapa mwaka 2020, mimi niliapa tarehe 11 mwezi wa 12, Mheshimiwa Edward Ole Kaita kama sikosei ilikuwa tarehe 7 ya mwezi wa 12 kama sikosei sana, kwa sababu jambo la muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya yafuatayo ndani ya kata ya ENGUSERO. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuapishwa tu, Mheshimiwa mbunge kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. mpendwa kipenzi cha Watanzania, tulipata mfuko wa jimbo milioni 6,080,000 kwa sababu ya kutengeneza madawati sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaja tukapata milioni 30 kwa ajili ya ukamilishaji maabara sekondari ya ENGUSERO. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hayo yote tulikuja kupata madarasa 7 yenye thamani ya milioni 140 kwa ushirikiano wa mbunge Edward Ole Kaita, wakili msomi, na Dr. Samia Hassan Suluhu, lakini vile vile akiwemo Teresia Daudi Chibago. ENGUSERO oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaja tukapata milioni 5 mapato ya ndani ya halmashauri ili kukamilisha shule ya msingi Mdunku. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaja tukapata milioni 12 kutoka serikali kuu na 500,000 kwa ajili ya ukamilishaji madarasa mawili shule ya msingi Mdunku. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo wamama wamelimbia sana lilikuwa la muda mrefu, tukaja tukapata milioni 200 kwa ajili ya kujenga jengo la mama na mtoto. Mpaka sasa hivi wakina mama wanajifungulia pale, kuna fyeta wanapata upasuaji. Lakini yote hayo kwa sababu ya wakili msomi Edward Ole Kaita, pia kutoka kwa Mama Samia Hassan Suluhu. Edward Ole Kaita, unaupiga mwingi mwanangu, hongera sana. Mwenyekiti, vile vile wakati ule Mama Samia anapita mlikuwepo. Mimi nilizungumzia changamoto za ENGUSERO likiwemo soko la mazao ENGUSERO ambalo Mheshimiwa mbunge ulivyokwenda bungeni ulilisukuma. Hilo soko limegharimu bilioni 1,119,841,000 na shilingi 450. ENGUSERO oye! Soko limekamilika, imebakia madogo madogo, hatimaye NFRA mwaka huu watanunua mazao soko la ENGUSERO. Lakini si mwingine Daktari Samia Hassan Suluhu akiwa mbunge wa jimbo la Kiteto, Edward Ole Kaita msomi, wakili msomi, kaupiga mwingi, na mimi pia mama yenu Teresia Daudi Chibago tukishirikiana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tumepata mfuko wa jimbo kutoka kwa Madaktari Samia Hassan Suluhu, lakini mbunge msomi wakili Edward ameupiga mwingi. Nimepata milioni 6 za kuweza kukamilisha nyumba ya mwalimu shule ya msingi Ngipa. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, haitoshi kama mwenyekiti wa halmashauri alivyozungumza, tumepata mapato ya ndani milioni 24 ambayo wananchi wa ENGUSERO mnaona madarasa yanapendeza, yamekamilika. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna miradi mbalimbali imeendelea ndani ya kata ya ENGUSERO. Kuna bwalo la sekondari. Wananchi wa ENGUSERO wanaona bwalo la sekondari linapendeza sana. Tumepata milioni 60 kwa ajili ya ukamilishaji bwalo la sekondari ENGUSERO. Lakini si mwingine mpaka ifike ENGUSERO, Dr. Samia Hassan Suluhu, lakini akiwemo mbunge msomi wakili Edward Ole Kaita. Tumeweza kufanikisha mambo yote haya kupitia kata ya ENGUSERO. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kupata vifaa tiba zahanati ya Ngipa ambayo tumepata yenye gharama thamani yake milioni 18,490,000. Lakini si mwingine anaweza kufikisha haya isipokuwa mbunge Edward Ole Kaita kupambana bungeni na kusemea matatizo na changamoto za wananchi wa kata ya ENGUSERO. ENGUSERO oye! Lakini vile vile mbunge huyu anavyopiga mwingi kupitia Mama Samia, naye anaupiga mwingi kupita maelezo. Tumepata milioni 100 kwa sababu ya vifaa tiba kituo cha afya ya ENGUSERO. ENGUSERO oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miradi mbalimbali imeendelea kupitia mradi wa TASAF. Kuna vijiji vinne, kuna Ngipa, ENGUSERO, Nasetani, Mdunku. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nasetani wameweza kujenga barabara yenye kilomita 1.2, gharama yake ni thamani ya shilingi milioni 1,141,400. ENGUSERO oye! Lakini vile vile ENGUSERO wamejenga lampu lenye ujazo wa milimita 1200, thamani yake imetumika milioni 2,255,400 kupitia mradi wa TASAF. Lakini si mwingine yote hakuja katika kata ya ENGUSERO ni Mheshimiwa Edward Ole Kaita, wakili msomi kutoka kwa Mama Samia. Yote haya yameteremka ndani ya Ya ENGUSERO. ENGUSERO oye!
Oye!
Lakini kuna lampo la maji limechimbwa Ngipa lenye ujazo wa milimita 1200 vile vile. Gharama zake zinaendana. Ngipa wana maji ya mvua, malambo yamejaa. Lakini Mheshimiwa Mbunge, ni ahadi zetu tulikuwa tukipita tumeambia mkituchagua tutapanua mabwawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kata ya ENGUSERO uvunaji wa maji ya mvua yamejaa tele tele. ENGUSERO oye!
Oye!
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiposema haya nitakuwa sijamtendea mbunge wangu wa jimbo la Kiteto. Amepambana kupitia fedha za serikali, lakini pia yeye ametumia pesa zake na familia yake kuweza kuchangia maendeleo ndani ya kata ya ENGUSERO na kijiji cha ENGUSERO. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge huyu ametoa milioni 1 kuchangia kisima cha maji shule ya msingi ENGUSERO. ENGUSERO oye!
Oye!
Mwalimu ENGUSERO anajua, lakini kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kiteto alisababisha tukio hili la ENGUSERO kupata kisima cha maji. Kwa maana hiyo shule ya ENGUSERO, Mheshimiwa Mbunge, wana maji salama, wanafunzi wanatumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile vile Mheshimiwa Mbunge huyu ametoa shilingi 200,000 kupitia shule ya msingi, shule ya sekondari ENGUSERO kukamilisha madawati ya sekondari kupitia mfuko wa jimbo. Ni pesa zake za mfukoni. ENGUSERO oye!
Oye!
Lakini vile vile amechangia 200,000 kituo cha afya. Ni mbunge gani anayependa ENGUSERO na Watanzania wa ENGUSERO? Anapambana kutoka miradi ya serikali kuu, lakini anatumia mali zake kutoka nyumbani kwake na familia yake kwa ajili kuiokoa jamii ya kata ya ENGUSERO. ENGUSERO oye!
Oye!
ENGUSERO oye!
Oye!
Lakini na mimi vile vile niseme ya kwamba nimetengeneza miradi ya sekondari, lakini na mimi pia nimetumia hela za nyumbani kwangu na familia yangu. Nimeweza kuchangia shule ya msingi Juhudi shilingi 100,000, nimechangia Mdungu 95,000, Ngipa 50,000, nimechangia shule ya ENGUSERO, ukijumlisha unapata kitu kama 530,000. Hizo ni hela za nyumbani kwangu. ENGUSERO oye!
Oye!
Nani alisimama diwani na mbunge akasema nimetoa vitu vyangu nyumbani kwangu hapa ENGUSERO? ENGUSERO oye!
Oye!
Edward Kaita Msomi Kisau oye!
Oye!
Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Mbunge, wananchi wa kata ya ENGUSERO wana bashasha na furaha kubwa sana kwa kuweza kutetea uchungu wa Watanzania wa kata ya ENGUSERO kuweza leo kutimiza ahadi ya Mama Samia aliyoahidi tarehe 27 ya mwezi wa 9 2020. Kama mimi tukiwa wagombea nilizungumza kama mheshimiwa diwani kwamba kituo cha afya kinatibu kata isiyopungua 8, wana uhitaji ya gari ya ambulance. Kwa umahiri wako Mheshimiwa Mbunge Edward Ole Kaita, nikupongeze sana. Umechukua jukumu na kuweza kutimiza ahadi ya Mama Samia. Nikupongeze sana. Sisi.